Kiukweli Baraka Magufuli ana kipaji cha aina yake, ila tunaomba akitumie vizuri. Akitumia kiuni atatuaibu. Kipaji chake akitumie vizuri, akitumie kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anavyofanya.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Yo, untouchable person hapa, mtu mbaya. Natoka pande za Mtoni Madafu, professional kinyozi. Mi kama kijana kiukweli tuna rais mzuri sana, rais ambaye anajua nini wajibu wake, anajua wananchi wake wanataka nini, na anatujua sisi wananchi wake wa chini. Kwa hiyo kwanza nimpongeze kwa kila kitu, kwa sababu mi binafsi naamini yani katika dunia hii marais ambao kweli yani kwa wakati huu tulionao hakuna kama Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ndo rais ambaye anajua wananchi wake wanataka nini. Huku kwetu Mbagala sasa hivi mwendo kasi wapo unafika babu, au vipi bwana? Watu wanaongea oh, sijui ndege hivi na hivi tutapanda lini? Sawa babu, nauli ya kupanda ndege una mwendo kasi utakuwa upandi. Angalia juzi Moshi watu wameenda wamepanda treni, mtoto unaweza ukapanda. Kwa kwamba sio kila kitu atakachokifanya yeye kitakugusa wewe 100%. Kitamgusa mwingine, atafanya kitu kingine kitakugusa wewe. Au vipi bwana? Kwa hiyo kiukweli mzee aendelee kupiga kazi, ila kwa miaka hiyo zaidi ya 10 nahisi kwamba ni uvunjifu tu wa katiba. Labda kama watabadilisha katiba sawa, anaweza kaendelea miaka hiyo hiyo ambayo watu wanasema iendelee. Lakini katiba yetu ya nchi nahisi hata ya chama ni miaka 10. Kwa hiyo apewe miaka yake mingine 5, amalize miaka yake 10, tuone alipotufikisha. Wenyewe wanasema kama tunavyojua CCM ndo jiko la kupika viongozi bora. Atakuja kiongozi mwingine atatutoa pale alipotuacha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, atatupeleka mbele. Kama watabadilisha katiba sawa, lakini kwa katiba tulionayo hairuhusu mtu kuongoza zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kwanza hayo ni maneno tu, hata mwenyewe Mheshimiwa Rais alishawahi kukanusha kwamba hawezi kuongoza zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo tunapaprisha yasiendelee kutokea. Lazima tujue katiba. Tusema kwamba eti aongoze miaka sijui zaidi ya 20, hilo swala haliwezekani. Aliwahi kufanya hivyo ni Mwalimu Nyerere tu, na baada ya katiba kubadilishwa ni mwisho miaka 10. Hata yeye mwenyewe Mwalimu Nyerere nilishawahi kumsikia kwenye moja ya hotuba yake kwamba katiba tulionayo mtu kutawala ni mwisho miaka 10.
Lakini pia watu wengi sana wanamtupia lawama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli kwamba vyuma vimekaza, rais kabana pesa.
Unajua mfumo unavyobadilika wa kiutawala, lazima kuna watu utawabana na kuna watu utawafanyaje? Utawapa unafuu. Kwa hiyo hii vyuma vimebana, vyuma vimebana kwa sababu watu wengi walikuwa hawajitumi au labda hawajishughulishi. Au vipi bwana? Ilikuwa ile sometime mtu ukikaa hivi maskani tu, mwanangu mimi sijala bwana. Au vipi? Mtu anakuungia 3,000 4,000. Mwanangu yani ukifanya tu sometime issue ndogo tu yani umechimba tu hata kishimo tu, mwanangu nichimbia hata shimo la taka hapa. Mtu anakupa 15,000 pauni au vipi bwana? Lakini sasa hivi dogo imekuwa tofauti yani. Lazima uonyeshe kwamba kweli wewe unatafuta pesa, ndio ile pesa upate. Ila kama uonyeshe wewe unatafuta pesa, unakula za uso, matokeo yake unang'ang'ania kwamba vyuma vimekaza. Hamna. Kama kweli unafanya issue zako za kihalali au vipi bwana, utapata pesa. Kwa mfano sisi watu wa hali ya chini, si hatuwezi kulalamika vyuma vimekaza. Kwa sababu gani? Issue zetu tunazozifanya ndo zile zile kila siku, na kipato chetu ndo kile kile kile. Ili kubadilika kutoka kwenye kipato hiki kupiga hatua kwenye kipato kingine ni juhudi zako wewe na wewe mwenyewe umejiongeza vipi. Kwa hiyo zile ni lawama tu. Kwa sababu gani mzee nakwambia hivyo? Mtu nyumbani una familia tu ya watu wanne, lakini bado una matatizo. Huyu ataongea hiki, huyu ataongea hiki. Itakuwa yeye rais ambaye anaongoza watu karibia milioni 55. Kwa hiyo lawama zile zipo tu. Lakini kiukweli hamna kitu kama hicho, vyuma kukaza. Vyuma havijakaza. Isipokuwa mzee ameziba ile mianya ambayo watu walikuwa wanapiga, wanapata pesa, wanatumia tu bila sababu yoyote yani. Sababu mtu akishapiga hela, maana hata matumizi yake atakuwa ya hasara, atakuwa anatupatupa tu. Lakini sasa hivi mtu hela anapata kihalali, hawezi kutumia vibaya.
Lazima atatumia pesa vizuri. Kwa anapotumia pesa vizuri, we ushazoea ukimuonaga mtu fulani uko baa, ukienda pale utakunywa bia, utakula. Lakini leo hii ukimuona ukienda pale anakununulia maji tu, afu naye mwenyewe analalamika hali ngumu. Ndio matokeo yake, sasa hivi kweli vyuma vimekaza. Hadi mjomba sasa hivi ukikutana naye mwanangu akupigi bia kama zamani. Hamna. Vyuma vijakaza mzee. Sema ndio hivyo kwamba mzee amefunga ile mianya, yani amepiga loki. Ushaona bwana?
Tumeona Watanzania wengi sana wanatamani sana kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli. Ikitokea labda muujiza bwana pap ukakutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda neno lipi ambalo ungeweza kumwambia bwana? Karibu sana mheshimiwa, ili kuzungumza na PTV Tanzania lakini na Watanzania kwa ujumla ambao wanakutizama sasa hivi. Karibu sana.
Kwanza niseme sio muujiza. Mimi ni Mtanzania, Magufuli pia ni Mtanzania. Au vipi bwana? Kwa kukutana naye naweza. Kama nitakuwa nina sababu za kukutana naye, naweza. Kwanza nitoe kwamba muujiza sio muujiza. Ila kama nitakutana naye nitamwambia tu mzee, usisikilize sana nini watu. Lengo lako wewe ni zuri. Sisi watu wa chini tunakuelewa. Fanya unachoweza kukifanya. Kwa sababu kuna watu hawataki wewe ufanye kitu kizuri. Aidha wao walishindwa, au labda ndugu zao walishindwa, au labda wanaona kabisa wewe ukifanya hivyo wao watasahaulika kwa muda mfupi. Au vipi bwana? Kwa hiyo mimi ningemshauri tu kwamba aendeleze misimamo yake, afanye kazi, na hata yeye akimaliza muda wake, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti, anawajua wajumbe wake na wanachama wake, anajua nani ana principle kama alizokuwa nazo yeye, anajua nani mzalendo. Basi atutafutie mtu ambaye anafanana na yeye au hata amempita yeye, atuweke pale. Kweli watu watalalamika, kweli tutayumba yumba kidogo kiuchumi na nini, lakini vitu vyote vikikamilika, kwa sababu tujiulize, labda barabara zimekamilika nchi nzima, au vipi bwana? Miundombinu yote imekamilika, afya, kila kitu kimekamilika, lazima maisha yatakuwa mepesi. Lakini sasa hivi watu tunaona maisha magumu kwa sababu zile pesa zinaingia kwenye miradi, na ile miradi inatengenezwa kwa pesa zetu sisi wenyewe, au vipi bwana? Kwa hiyo lazima upande fulani huko watu wataumia kidogo. Kama huko nyuma tungepata marais wa aina hii, sasa hivi tungekuwa tunakula bata, kwa sababu kila kitu kingekuwa kishaisha. Kama mandege tungekuwa tunayo ya kutosha, miundombinu ipo ya kutosha, au vipi bwana? Yaani kila kitu kingekuwa kiko sawa. Lakini sasa huyu anakuja kuvifanya hivi vitu huku ambapo sisi tupo. Kwa hiyo anatutoa kwenye yale mazoea tulipopita, anatuleta huku ambapo yeye anataka. Na huku anapotaka yeye ndiko sahihi, kwa sababu huku ni kwa maendeleo ya kila mwananchi. Kule tulipotoka kulikuwa kuna maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Au vipi bwana? Kwa hiyo mimi namuomba tu Mheshimiwa Rais azidishe uzi wake huo. Tunautafuta kihalali tunapata riziki. Ila wale waliozoea magumashi kiukweli wamekula za uso. Kwa hiyo mzee ayazidishe tu nguvu, na yeye akitoka tutafutie tena mtu kama yeye, asiletee tena mtu mwingine ambaye atakuwa yeye kidogo analegeza. Manake anakuwa yeye anajenga, anayekuja anakula. Anayekuja tena anajenga, anayekuja anakula. Manake tutakuwa tupo hivi hivi. Au vipi bwana?
Kuna jamaa moja hivi anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Baraka Magufuli. Huyu jamaa anafanana sana sauti na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli. Sasa nini maoni yako bwana? Bwana, tupate tamko lako bwana, au maoni yako bwana kijana, ukiwa pande hizi za Temeke, ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambapo wengi wanasema kwamba Dar es Salaam ni jiji la lawama. Karibu mzee.
Kiukweli Baraka Magufuli ana kipaji cha aina yake. Anapozungumza Baraka, kama sio video, unasema kabisa huyu ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni kipaji cha aina yake. Ila tunaomba akitumie vizuri. Akitumia kiuni atatuaibu. Kipaji chake akitumie vizuri, akitumie kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anavyofanya. Ikitokea labda akatengeneza propaganda zingine tu, atakuwa anamharibia Mheshimiwa Rais, kwa sababu watu watashindwa kutofautisha huyu alozungumza hivi ni Baraka au ni Mheshimiwa Rais moja kwa moja, au vipi bwana? Kwa hiyo Mheshimiwa Baraka, kitumie vizuri kipaji chako kwa kumuunga mkono na kumsapoti Mheshimiwa Rais. Usiende kinyume kwa kutumia sauti yako wewe kama kigezo cha kutaka kumharibia mheshimiwa baadaye.
Anatakiwa anyooke kama ambavyo Mheshimiwa Rais anafanya, kwa sababu tulio wengi tutashindwa kutofautisha sauti hii ya mheshimiwa au sauti hii ya Baraka. Cutting za kweli zinapatikana kama huku mtaani. Na kinyozi wa huku mtaani ukimtoa ukimpeleka huko Sinza unapopasema wewe, hawezi kukaa kwa sababu atampigia majungu kutokana atakuwa anachukua hata wateja wao kwa cutting za ukweli za maana. Baba shop hakuna cutting mzee. Kule utaongopa tu mara scrub, vimaji vya moto, sijui pedikala, sijui nini, wenyewe wanasema sema mambo yao yale. Unajua bwana. Lakini ukitaka cutting ya ukweli, yani uonekane wewe kweli umenyoa. Watu wamenyoosha yani. Mitaani kama huku mzee. Huku ndo harakati zote babu, huku ndo tunanyoana kweli yani. Yeah.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.